Sabalheri wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM.
Kutoka
Natumai umeamka salama, uko salama salimina popote ulipo.
subira kwetu
Anakwambia subira jambo la kheri. Hiyo ni Johasna Johari Abdalla.
kiumbe
Natumai wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM kwenye tovuti yetu ya 94.9 kwenye mji wa Bujumbura na pengine pote huko mikoani na kadhalika. Nasikiliza Black FM, ndio habari ya mjini pote, wasikilizaji wa Black FM. Na nikujuza tu kama leo ni tarehe 9 mwezi wa 6 2023, na vile vile ni Ijumaa, wanakwambia Ijumaa mubaraka, na vile vile weekend njema, kama vile tunanukia weekend kuingia emo. Ni saa 2:10 wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM. Anakwambia subira jambo la kheri, lazima ukiwa na subra basi mambo yako yote yataokokewa, mambo yako yote yatakuwa mazuri kabisa.
kulingani,
Ni mimi Sharmant, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM.
wallahi walinyanyaswa
Anakwambia wallahi wamenyanyaswa, lakini wewe subira tu ni jambo la kheri. Ukiwa na subra basi mambo yako yote yatakuwa sawa. Natumai wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM nazoea huwa kila siku tunatia mada yetu mezani, topiki yetu. Na haswa mada yetu, topiki yetu tunaongelea nini? Mada yetu, topiki yetu tunaongelea kusikana ni vipi wanaume wanapoheshimia wanawake zao.
mawe walimtupia
Ni vipi mwanaume anahitaji kuheshimia mwanamke tuseme kama mkewe au mpenzi wake au pia na kadhalika.
kila mwe
Maana kila siku anasema mwanaume na ndiye anastahili kupewa kipao kikuu, lakini kuja kutizama vile vile kwenye dini ya Kiislamu wanakuambia mwanamke ni mara tatu, mwanaume ni mara moja.
utavumilia.
Na vile vile acha nikwambie tu wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, mnatufuata na mnatusikiliza kupitia tovuti yetu ya 94.9. Mwanamke, wewe mwanaume ni wa kumheshimu mwanamke. Cha kwanza, gisi unavyomheshimu mama yako mzazi amekutoa tumboni mwake, inabidi umheshimu pia, maana wanawake wana mambo makubwa. Mwanamke ndiye anakuwa na majukumu mengi katika nyumbani. Mwanamke ndiye anampa heshima mtoto na anampatia, yani mtoto yeye anakuwa na muda mwingi iko nyumbani na mama. Na mama akiwa kama iko hana hikma, mama akiwa mwenye yani ampi mtoto heshima, ampi mtoto adabu, kumfunza vizuri, basi na mtoto na yeye ataelekea mwa ile ile tabia ya mama yake. Inabidi wanaume, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM popote mlipo, inabidi mwe wanaume mkupatia wanawake heshima, maana miezi mitisa tumboni wanawaweka huwa machungu mabaya mazuri yote wanapitia. Na vile vile mwanamke sio kumtia kinyago cha mpapure, mwanamke kumdharau, mwanamke yani kumpiga, kumnyanyasa, mwanamke yani kumpatia mateso. Hapana, mwanamke ni wa kumbembeleza, mwanamke ni wa kuwa yani wa kumtunza gisi unavyomtunza mama yako mzazi. Na kama wewe haumtunzi mwanamke basi utakuwa hauna maana. Maana mwanamke yeye ndio anakuandalia chakula, yani akiamua anaweza akakufanyia kitu kibaya katika chakula, lakini mwanamke anakuwa anakuprotege vitu vingi. Mwanamke ndiye anakufanyia usafi, mwanamke ndiye anakufanyia mazingira mazuri. Mwanamke kwanza ni mtu wa kwanza katika dunia hii kumpa mwanaume ushauri. Mwanaume anaweza akaenda vibaya, lakini mwanamke akampatia ushauri mwanaume akamwambia pana, hii tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Na vile vile wanakuambia mwanamke ni mwanamke wa kwanza anakuwa iko na ile roho ya imani, anakuwa na ile roho ya mapenzi, anakuwa na ile roho yani anaona mwanaume wangu anakuwa iko sehemu mbaya, mwanaume wangu leo amekosa, anakuwa na ile roho ya imani. Lakini unakutana mwanaume hana ile roho ya imani, hana ile roho ya yani ile roho ya mapenzi. Mwanaume ni mwanaume inabidi umlinde mwanamke kwa hali yoyote na kumwambia maneno mazuri. Ukimwambia maneno mabaya basi utakuwa umemvuruga kichwani mwake.
Kamtunze mume wako. Oh.
Na ndio maana hapa anakuambia kaswaida hii leo ni siku ya kaswaida, anakuambia mwanamke anapoingia katika mazingira, anaingia katika ndoa, cha kwanza familia inamwambiaga wewe mwanamke mlinde mme wako, mlinde kama vile wewe unamlinda mboni ya macho ya unajilinda mboni ya macho yako. Na vile vile ndio maana wanakwambia mwanamke, wewe mwanaume ukimnyanyapaa mwanamke basi nawe maisha yako yatakuwa yameenda vibaya.
Tuwaone wapeni
Na kila siku watu nasema mwanamke ni wa kuheshimia, na mwanamke ni ule mwanaume ukimdharau mwanamke inakuwa haipendezi. Unakutana na wanaume wengine wanakuwa wanamchukua mwanamke, wanamnyanyapaa, wanampiga, wanafanya nini, haumuhudumii. Yani mwanamke anaikaa kama kinyago vile, haipendezi. Mwanamke anaomba hata mafuta mazuri, lakini mwanaume anamwambia bana, sina pesa. Mwanamke anataka hata avae nguo nzuri, lakini mwanaume anamwambia mimi sina pesa, nitazitoa wapi? Wewe mwanaume ni wa kumlinda mwanamke. Wanakuambia mwanamke ni lihua la ndani.
na pendo litapoanza na waridi litatanda, ujue vya kumlinda asiwe kutwa rwanda.
Naam, na vile vile basi nakwambia tu wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, nimeongelea mengi kwa uchache, na wewe msikilizaji wetu wa 94.9 unaweza ukayaingia kupitia ukatuma ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu ni 65 609 609 65 69 69.
Ya warembo wapeni
Huyu tayari ujumbe unaingia, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, anasema nitoe habari zenu hapo studio. Kwa kweli sisi wanawake, anakwambia anaitwa Marlene, kwa kweli sisi wanawake wanaume wanatudharau na wajue kama sisi ndio tumewazaa, na vile vile sisi tukiamua kuwapatia sumu na wanakufa. Na vile vile wewe ukimdharau mwanamke basi utakuwa hauko mwanaume jasiri, hauko mwanaume bora. Huyu anakwambia kwa kweli dada, umeweka topiki nzuri, acha mimi nizungumzie sisi wanawake. Huwa wanaume ni watu wabaya sana, wanatunyanyasa sana, hawataki maendeleo yetu yawe maendeleo kabisa. Na vile vile unakutana mwanamke amesoma, ila mwanaume akishamuoa akishamtia ndani anakuambia masomo ni kwenu, kwa mama yako na baba yako, wewe ni kuikaa nyumbani tu, mimi nikuletee. Na hiyo haipendezi. Sisi wanawake inabidi tuamke, na sisi wanawake lazima tupambane zaidi. Mwanaume asikudharau kwa vile.
sisi tushamnyakua.
Huyu anakuambia kwa kweli da Charmante, big up sana, nikutakia Ijumaa mubaraka. Naitwa Mariamu pande za hapa Aziatike, nasikiliza Black FM. Kwa kweli wanaume ni wanaume, hawajui kama Mwenyezi Mungu ametupatia daraja kubwa sana sisi wanawake. Yaani sisi wanawake ni mara tatu, yaani mama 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 hadi mara tatu, lakini wanaume ni mara moja. Hawaoni kama sisi tunawashinda samani. Inabidi watupe samani yetu, na kama watupe samani yetu basi wanaume kama hao Mungu awasamee, awaongoze.
Ni sawa.
Aha, huyu anakwambia kwa kweli da Charmante, nafurahi sana topiki hii, lakini leo naona kama yani wanaume, sisi wanaume. Acha mimi niseme, mimi naitwa Inosa.
Unaweza kukutana mwanamke anakuwa ana ile heshima kwa mwanaume, inabidi tuwapapue tuwachape vile aipatepate ili tumrekebeshe. Anakwambia mwanamke sio wa kupiga, mwanamke ni wa kumpatia malezi mazuri. Kama amekosea, we chukua tu mle, chukua tu umbembeleze kofi la kumbembeleza la mapenzi, lakini ukichukulia hasira basi utakuwa umeumiza. Wanakwambia utaingia jela sababu ya mwanamke.
Wenye shughuli wang'ara,
Aha, huyu anakwambia kwa kweli la Charmante nafurahi sana. Acha niseme tu kama big up sana wanawake juu zaidi na zaidi. Asante sana.
shughuli wang'ara, wamefurahika, wamefurahika. Mama mzazi ang'ara, ni mama Aziza ang'ara, na mama mdogo ang'ara, mama Bilulu.
Naam kabisa wapenzi wasikilizaji, huyu anasema ni Vitanga Celeste. Asalamu alaikum watangazaji bora, ni mimi Celeste ni Vitanga maeneo ya Charama. Mtu wa kwanza ni Karakumsa Manyara, wa pili ni Balibanga Shabani, anakwambia Abbas Kinama na vile vile Claude Buterere. Anasema salamu alaikum, ni Celeste anarudi. Waislamu wote na ulimwengu nawatakia Ijumaa mubaraka.